Wa usalama Fred Matiang'i ameagiza wafugaji waliovamia mashamba yasiyo yao katika kaunti ya Laikipia kuondoka katika muda wa siku 7 zijazo, la sivyo waondolewe kwa lazima. Aidha, Waziri Matiang'i aliyezuru kaunti hiyo na kufanya mikutano ameonya wanasiasa dhidi ya kuwachochea wananchi. Gatete Njoroge alikuwa katika eneo hilo na anatueleza yaliyojiri.
Ni katika kambi ya maafisa wa kupambana na wezi wa mifugo ya Naibor, kaunti ya Laikipia, ambapo waziri wa usalama Fred Matiang'i, Inspekta Jenerali Hilary Mutyambai na maafisa wengine wakuu wa usalama walifika kwa mkutano wa kujadili swala la kuzorota kwa usalama katika kaunti hiyo.
Nyahururu sub-county.
Waziri Matiang'i akifanya mazungumzo na maafisa wa usalama kabla ya kukutana na wananchi. Wazee wanaoendesha mikutano ya amani na wamiliki wa ardhi walitoa malalamishi yao.
Kumekuwa na uvamizi ya mashamba ya watu, tumekuwa na uvamizi ya conservancies, tumekuwa na changamoto ya wizi ya mifugo.
Requesting the government is to have a disarmament program in the north with all illegal weapons.
Na baada ya kusikiza kilio chao, Waziri Matiang'i alitoa amri kwa wafugaji ambao wamekuwa kero kwa wenyeji.
I have asked the Inspector General na tumekubaliana pale with all the leadership teams ya security. We are asking the herders who are in Laikipia illegally to leave Laikipia within the next 7 days. But while you are planning to leave within the next 7 days, we are preparing a crack operation. It will be merciless and it will be very firm. Tafadhali usipige nduru. Tumekuambia uondoke kwa hiari yako kama you are here illegally.
Kando na kuwaondoa, serikali pia imesema kuwa itajenga kambi ya maafisa wa GSU katika shamba la serikali ambalo wavamizi wamekuwa wakilitumia.
We'll move in and take over that property with immediate effect. Tutaingia pale. We are going to locate our security teams there, 3 teams. Tutaongea na wenzetu wa KDF na sisi tutaweka special formed units pale. We will now start operating from there. Wale ambao wana mambo yao watatukuta huko. Tutaanza kumove there from next week. We will put together a GSU command there. Our GSU commandant will work on the arrangement. Tutakutana huko so that we create a buffer kati ya wale ambao wanatoka pande na huko kwingine.
Waziri Matiang'i pia amewataka maafisa wa serikali kuwachukulia hatua kali wanasiasa wanaochochea visa hivi.
Watu eti organize gangs upige watu so that you intimidate them, that we cannot accept. Lazima tuhakikishe kwamba we keep peace and we ensure that the country is peaceful for all of us.
Hata tukipenda siasa namna gani, isiwe hiyo siasa ndiyo itatumika ulete ukosefu wa usalama wa binadamu kwa sababu unajitafutia siasa.
Katika muda wa miezi 6 sasa, watu 7 wamefariki kutokana na visa hivi vya uvamizi wa mashamba, huku wengine 8 wakiuguza majeraha. Visa 76 vya uvamizi katika mashamba viliripotiwa. Kwa wenyeji wa Laikipia, agizo la waziri wa usalama Fred Matiang'i kwa wavamizi kuondoka katika mashamba yao chini ya siku 7, la sivyo waondolewe kwa lazima, kunawapa matumaini kwamba hali ya kawaida huenda ikarejea hivi punde. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, katika eneo la Naibor, kaunti ya Laikipia.